Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi hii inayoitwa Roho ya Majuto. Msimulizi wa simulizi hii naitwa Ankoj_ pale Instagram. Lakini ili uipate sehemu ya 10 kwa haraka zaidi, basi pakua application ya SMix app inayopatikana Google Play Store. Asubuhi na mapema, Salome alipoamka tu alimkuta baba mwenye nyumba kasimama anaongea na simu. Salome alimwamkia alafu akawa anapita, lakini yule mzee alimuita. Samahani, nakupigia baada ya dakika 5 tafadhali subiri, alisema mzee huyo kumwambia aliyekuwa anaongea naye kwenye simu, kisha akakata. Salome, umeamkaje? Safi tu, shikamoo. Marhaba, unaenda chuo? Ndiyo. Vipi sasa kodi? Unajua imeisha tangu tarehe 19. Mbona unakuwa kimya? Samahani mzee wangu. Nilikuwa na mpango nikuletee jioni babangu. Aha. Sasa usicheleweshe basi, maana nakuamini sana binti. Sawa babangu, nashukuru sana. Sawa. Salome aliendelea na safari yake kuelekea chuo. Elisha alikuwa ameshafika njia panda ya Himo, kwani alikuwa ametoka nyumbani mapema sana. Hii ni kwa sababu alikuwa anataka kuwahi vipindi darasani. Baada ya nusu saa tu alikuwa yuko Moshi mjini, kituo cha mabasi. Alipanda bajaji ya KCMC haraka kushuka chuoni ushirika nje ya geti. Alilipa na kuelekea ndani ya chuo, akaingia darasani. Mwalimu alikuwa ameshafika mapema sana darasani. Aliingia bila shida, kwani mwalimu hakumzuia kwa sababu alikuwa sio mnoko sana. Elisha aliketi na kusikiliza mafunzo mpaka kipindi kilipokwisha. Mwalimu aliondoka. Niko chuoni mke wangu. Vipi leo umefika? Elisha alimuuliza Salome kwa njia ya ujumbe mfupi. Ndiyo mume wangu, nipo darasani, alijibu Salome. Ukitoka utaniambia kama nitakuwa free tuongee, maana nimekumisi sana. Sawa, usijali. Nitatoka saa 8. Nitakuwa sina kipindi mpaka saa 12:30 jioni. Okay, pamoja. Au fanya hivi, saa 2 usiku utanicheki tutoke nikupeleke mahali. Sawa. Ila mzee mwenye nyumba analalamika kwa ile kodi niliyokuomba baby. Oh my God. Nilikuwa nimesahau baby. Pesa nyingi nimepotezea kule kwenye biashara. Unajua kule nimepewa sara. Mfanyakazi ameiba, amekimbia. Pole. Kwa hiyo hautaweza kunisaidia hiyo? Ndiyo, nitashindwa baby. Kama utaweza please lipia mwenyewe hata miezi 3. Then round inayofuata nitalipia mimi. Poa. Salome alijibu kwa hasira, kwani mwanamke yeyote huwa anaona mwanaume pesa anayo. Ni wachache sana wanaamini katika kukosa. Elisha alielewa hiyo message siyo ya kawaida, ikampelekea kubembeleza. Samahani, nilikuwa nimesahau baby. Alituma ujumbe, ila hata aliposubiri kama dakika 10 ujumbe haukujibiwa. Elisha aliinuka taratibu na kwenda dukani, akaongeza vocha na kujiunga dakika. Alimpigia rafiki yake simu. Oya, master, alisema Elisha baada ya rafiki yake kupokea simu.
Niambie Elisha,
Alisema kijana huyo aliyekuwa anaitwa Samueli. Uko wapi Sam?
Niko nyumbani Elisha.
Hujaenda jobu au ni usiku leo?
Elisha, sijaenda kaka, siko poa, nimeomba ruhusa. Ila vipi? Nipange, naona umenipigia.
Samueli, na shida.
Shida gani tena bosi?
Na shida na hela kidogo, nitarudisha mwisho wa mwezi. Wakitokea tu mshahara.
Kama shilingi ngapi kaka?
Kama 300 hivi.
Ah, 300 tu ndogo hivi unakosa mali? Ah, unazingua ujue. Ngoja nikutumie hata jero. Najua una shida na vocha.
Acha utani bwana. Namaanisha 300,000 sio 300 unavyojua wewe. Fanya hivyo mzee, nina shida nayo.
Ah, sasa mbona hela nyingi hivyo bro?
Unajua Samueli mwanangu, kule home mfanyakazi wa duka la spare kaiba kasepa. Sasa nimejisahau kwamba leo ni birthday ya mchumba wangu, natakiwa nimpe hata zawadi kaka. Ila mshahara ukitoka tunakutumia kaka na kulipa hela yako. Naam. Elisha alizidi kumshawishi rafiki yake Samueli. Ikumbukwe huyu ni mwanachuo ambaye amekuja kuongezea elimu ila ameajiriwa.
Basi sawa kaka, nakutumia, ila unaniacha vibaya ujue.
Please bro. Natuma siku 3 tu baada ya leo.
Okay, poa.
Samueli alikata simu. Yote haya Elisha aliyafanya kwa ajili ya kumridhisha mpenzi wake Salome. Basi bana. Hata hivyo mambo hayakwenda vibaya. Mwanaume huyo alidiriki hadi kukopa ili tu ahakikishe Salome anapata furaha ya maisha yake. Alitumiwa hiyo pesa na Samueli. Alikuwa pia na pesa kidogo kwa ajili ya zawadi ya birthday ya binti huyo. Usiku wa saa 2 ilipofika, Elisha aliongozana na rafiki yake kuelekea kwa Salome. Mfukoni Elisha alikuwa na 500,000 taslim ambazo alikuwa anataka amlipie chumba 300,000, yani miezi 6 kwa 50,000 kila mwezi. Na 200,000 alikuwa amepanga ni kwa ajili ya kutoka na binti wakaburudike kidogo ili kupunguza uchovu wa siku nzima. Kumbuka hiyo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa binti huyo Salome. Walifika pale nyumbani kwa Salome baada ya dakika kama 30 hivi, maana walikuwa wametembea taratibu huku akipiga story 2-3. Walipomaliza kufika, Salome alifungua mlango akaingia ndani. Elisha alifuata nyuma yake naye akazama ndani. Kasheshe ilianzia pale Salome alipowahi lile boksi la zawadi aliyoletewa na Akeshi, akalipeleka uvunguni haraka sana ili Elisha asione zile nguo wala picha ya jamaa. Elisha aliliona hilo na akavunga kama vile hajaona kitu. Aliketi kitandani na kumtazama binti. Jiandae basi tuondoke, nikakununulia walau zawadi. Sawa, ngoja nikaoge. Okay, poa. Salome alivua nguo na kuingia bafuni. Ili anaoga hivi, Elisha alitumia muda ule kulivuta lile box. Alipotazama ndani akaona nguo na zawadi kutoka kwa Akeshi. Kuangalia vizuri pia aliona ile picha. Aliichukua na kuitazama inahusu nini. Ila alipoiona macho yalimtoka, maana ilikaa kimahaba kama video ya ngono. Ilimuumiza sana kwa kiasi kikubwa sana Elisha. Aliwaza mambo mengi mno. Alijiuliza ya kwamba hawa watu bado wana mahusiano, na vipi mbona kamletea zawadi siku ya birthday yake? Ilimuuma sana Elisha. Alishika ile picha kwa mkono mmoja huku mkono wa pili ukiwa umeshika tama, anaangalia sehemu moja. Salome alipomaliza kuoga alirudi ndani. Ila amefika mlangoni alishtuka baada ya kumwona Elisha akiwa ameshikilia picha mkononi na boksi kaliweka chini katikati ya miguu yake. Eli, vipi? Aliuliza Salome huku akianza kuogopa kwamba Elisha amemuhisi vipi. What this? Nini hiki? Mpenzi, usinihisi vibaya. Kivipi? Yaani nikute picha kama hii hapa ndani mwako alafu nisikuhisi vibaya? Mbaya zaidi ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba mmeshawahi kutoka kuwa pamoja. Hebu usinitanie. Nisikilize Elisha. Nisikilize nini? Nisikilize nini? Elisha aliongea kwa hasira huku akipiga picha chini. Ile frame ikapasuka. Nisikilize nini? Ushahidi si ndio huu hapa?
Unaona kabisa hadi zawadi ya birthday mnaleteana. Alafu unasema nikusikilize. Nikusikilize nini?
I mean, Elisha, hujui imekuwaje.
Hebu niache. Elisha alitaka kutoka nje, ila kwa bahati binti alimkumbatia kwa nguvu.
Please, don't go. Nisikilize.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini?
Nisikilize please. Nielewe basi. Mimi siko naye kwenye mahusiano.
Haupo naye kwenye mahusiano? Hivyo vitu vimefikaje hapa ndani kwako? Vimepaa, vimekuja? Aliuliza kwa hasira huku akimsukuma binti yule, ila binti hakumwachia Elisha.
Sijui alileta saa ngapi. Nilikuwa bafuni, nimerudi nikakuta zawadi juu ya meza. Kumbuka napajua hapa, maana sijahama tangu kipindi kile nipo naye. Cha kushangaza alinivizia, naogopa. Akavitia ndani ya chumba.
Usinifanye mimi mtoto.
Haki ya Mungu na kwa pia Elisha. Nilipoingia ndani nilijua ni wewe, ila nilipofungua nilishangaa kuona picha. Nilipiga naye, I'm sorry honey.
Inatosha bwana. Ila sitaweza tena. Naumia kila mara kweli.
Usiwe hivyo, mimi ni wako Elisha, nakupenda.
Sasa kwa nini unaviacha hapa ndani kama sio nia yako mimi nije nivione? Kama kweli mtu kaleta kwa bahati mbaya, kwa nini unaviacha hapa ndani?
Nilisahau kutupa mume wangu. Nisamee basi Elisha, please.
Salome alisema huku akishuka chini na kupiga magoti. Basi inatosha, usipige magoti.
Ila nini?
Hatutoki tena. Alafu nimekasirika.
Usikasirike sasa baby, naomba.
Mimi nimeona umekasirika mchana. Nikakopa hadi hela ya kodi. Ila kwa sababu nimegundua ya kwamba anapajua hapa, inabidi uiache nyumba uhamie sehemu nyingine.
Wapi sasa?
Tutaenda kuishi wote kule kwangu. Kwani kuna shida gani?
Ila hamna shida,
alisema Salome, ila alionekana hajaridhika kwa kile alichoambiwa na mshikaji huyo. Okay, poa.
Kwa hiyo hatutoki tena?
Akili haijatulia. Shika hii, alisema Elisha huku akitoa pesa mfukoni na kumpatia 50,000. Utajua mwenye cha kufanya. Mimi naenda kulala. Siko vizuri.
Ila Elisha wewe sijui mwanaume wa aina gani? Kwa nini ueleweki?
Mimi na wewe nani haeleweki? Kwanza kwa heri. Alifoka kwa hasira Elisha na kutoka nje akaondoka kabisa maeneo yale kuelekea nyumbani. Binti alibaki akiongea pale peke yake.
Ondoka tu wewe, hata sio muelewa,
alisema Salome kwa hasira. Alijiona kama vile hajakosea kiumbe huyu. Basi bana. Elisha alifika nyumbani akiwa na hasira sana. Aliwaza kwa nini Akeshi bado anazidi kumfuatilia mpenzi wake, kama ni kuachana si wameshaachana. Hata hivyo roho ilikuwa inamuuma katika swala hili la mapenzi. Elisha alioga, akalala bila hata kula. Alikuwa akipenda, anapenda kweli. Siku hiyo iliyofuata walienda chuo kama ilivyokuwa ada. Hata ilipofika jioni, Elisha alimpigia msimu mtoto wa kike, uko wapi?
Niko chuo.
Basi poa. Nenda kule nyumbani. Kaandae vitu, nataka nije. Nikuhamishie saa 5 usiku.
Mbona haraka hivyo?
Kwani si ulisema kodi imeisha wewe?
Ndiyo, lakini au basi ngoja niende nyumbani. Basi kwani uko wapi?
Niko Mbuyuni mara moja, nimekuja kucheki vitu vya kwenda kupika.
Sawa.
Baada ya Elisha kukata simu, binti alikusanya madaftari akaweka kwenye begi na kufunga zipu, akainuka na kutoka darasani. Ila ametembea kidogo tu hivi, pikipiki ilisimama mbele yake. Akatazamana na Akeshi.
Mambo? Safi, alisema Salome huku akijaribu kuondoka, ila Akeshi alimvuta mkono, binti akaja mzima mzima karibu yake. Niache bwana. Sasa unaenda wapi? Kwani si umenikuta na safari zangu? Ina maana sina akili ya kwamba sitambui ninapoenda au? Sijamaanisha hivyo. Ila mbona hata unishukuru kwa zawadi nilizokuletea? Hata sijafungua. Ni box lako, sijalifungua. Kwa nini sasa? Ina maana unanichukia kiasi hicho? Lakini si nilikuomba msamaha Salome? Au nipige magoti mbele yako? Hata haitasaidia kitu. Alafu nikuulize swali la msingi. Niulize, sijali. Au basi uliza tu sasa, unasemaje basi? Niulize tu. Nitakujibu vizuri. Salome, unajua nakuwaza kila muda. I love you. Ka? Acha hizo habari. Hapa nasubiriwa nachelewa, alisema huku akijaribu kujinasua kutoka mikononi mwa Akeshi, ila Akeshi alikaza mkono, hataki kumwachia. Unaniumiza bwana, alisema binti baada ya Akeshi kuukaza mkono wake kwa nguvu. Samani. Salome aliushika mkono wake sehemu iliyokuwa ameumia. Ona, umeniumiza. Sorry basi. Niambie jamaa. Niambie Salome. Unajua kiasi gani nateseka kwa na maamuzi yangu, lakini hivi ilikuwaje nikakupoteza? Ushanipoteza sasa. Nina mtu wangu na tunapendana. Please usifanye hivyo, Akeshi alisema na kushuka kwenye pikipiki akaegesha stendi, kisha akapiga magoti chini, wala hakuogopa mtu. He? Inuka wewe, watu wakikuona itakuwaje? Inuka bwana, mimi naondoka, alisema Salome huku akiondoka zake na kumwacha pale Akeshi. Tatizo pale mtu anapofanya tukio kama la Zawadi na lile la kupiga magoti, hata kama umekosewa, assume kuwa ni wewe msikilizaji, ni lazima tutalainika. Salome aliondoka akiwa na mawazo tayari. Akeshi hakukoma, alipanda pikipiki, sijui aliona nini kwa binti huyu kipindi hiki. Alimwahi haraka haraka hadi akamfikia, ndipo akasimama tena. Nisikilize basi Salome. Binti alipomtazama usoni Akeshi alikuwa akitokwa na machozi. Unajua Salome alishangaa. Alishangaa hilo ilimfanya jiulize ye ana thamani gani kwa Akeshi hadi afanye atoe machozi. Nisikilize basi Salome. Kwa nini unanifanyia hivi? Ulinikosea sana Akeshi. Sinyisha kuomba msamaha. Si nilikusamehe, ila tuwe tu kama classmate inatosha. Hapana Salome, nakupenda. Nahitaji uwe wangu. Raundi hii nataka nikuoe kabisa Salome. Muongo. Nifikirie please. Basi sawa, mimi na wewe nyumbani bwana. Saizi nachelewa, kuna kazi naenda kufanya. Kazi gani? Kazi zangu binafsi, we vipi? Okay, panda basi pikipiki nikupeleke. Bane. Panda usiogope, nakupeleka hadi nyumbani. Ila wewe, Salome alisema huku akipanda na kukaa kiupande upande. Elisha alifika nyumbani, akaweka vitu alivyonunua sokoni na kuketi kitandani. Alitafakari kwa kina sana. Vile vitu alivyonavyo Salome vitakaa wapi humu ndani? Alijiuliza Elisha huku akiangazia macho katika chumba chake. Palionekana kujaa kweli kweli. Alitafakari ila mwisho akapata wazo na kuchukua simu akampigia dalali mmoja simu. Bro, vipi? Sasa wapi, niambie kaka. Na shida bana, nataka chumba maeneo ya karibu na ushirika chuoni. Ah, umechelewa kidogo tu. Kulikuwa kuna chumba kizuri sana hapo maduka ya chini. Ila basi poa. Kuna vingine vipo rau. Kimoja kiko single na kingine double. Self au? Ah, hiyo single. Hiyo single hiyo ndo self container hiyo. Shilingi ngapi bro? Ah, hiyo 60 tu. Wow, basi sawa, nakucheki muda si mrefu ili nije kukicheki. Sawa.
Elisha alikata simu na kumpigia Salome. Kumbe muda huo Salome alikuwa amesimama katika mlango wa chumba chake anaongea na Akeshi ambaye alikuwa amesimama nje. Hello? Umeshaandaa hivyo vitu? Ndo. Kabla hajamalizia sentensi yake, simu ilikatika ya Elisha. Ilikuwa imezimika chaji. Kudadadeki, Elisha alisema na kuiweka chaji haraka. Akasikilizia ipate angalau asilimia kadhaa. Wakati anasubiria iongezeke chaji, kumbe upande wa pili binti anapagawa na Akeshi. Please, ondoka, tutaonana kesho chuoni Advik. Hapana, naomba niingie ndani. He, wewe ondoka, mimi sihitaji uingie. Kwa hiyo unanichukia? Sio kwamba nakuchukia, ila basi tu sitaki uingie. Kumbuka niko katika mahusiano mengine. Advik, please jamani. Sawa bana, sawa. Kwa umenikatalia tusirudiane. Bana, mimi naogopa. Unaogopa nini? Ina maana haunipendi? Wewe nenda, nitakujibu kesho nikija chuo. No, hapa siondoki bila jibu. Tena usipojibu unakaa kabisa mpaka useme kama unanipenda au unipendi. No, usikae. Bas, nakupenda, nenda. Kweli? Au kwa sababu nimekuforce? Nakupenda kweli bana. Basi wewe nenda, kesho tutaonana. Lakini Advik, usinifanyie hivyo. Kwa unanipenda alafu unanifukuza kweli? Sawa bwana. Sikufukuzi, ila tu ondoka, kuna kazi nataka kufanya. Akeshi aliinuka na kumsogelea binti kwa ukaribu pale mlangoni. Unataka ufanye kazi gani? Nahamia kwa huyo mwanaume anayeishi naye kwa sababu hapa nimeshindwa kulipa kodi. Kodi? Kwa nini usiseme nikakulipia? Kwani shilingi ngapi? 50,000 kwa mwezi. Angalau anataka miezi 6, yani 300,000. Nitakupa na kuomba usihame hapa, sawa? Maana nikikumiss nataka niwe nakutembelea. Alisema Akeshi, mtaalamu huyu, huku akimsogezea uso karibu. Sawa, basi nimeelewa, usiku mwema basi. Salome alisema, ila jamaa akamshika katika misuli na kuanza kumsukuma kuingia ndani. Kwa nini unanifukuza? Please usiingie ndani Advik. No, please Advik, nisikilize basi. Wakati anajitetea Salome, tayari wako ndani. Binti amesogezwa kinyume nyume akatua kwenye meza. Akamwangalia Advik kwa huruma. No Advik, please nenda, utakuja siku nyingine. Akeshi alimtazama usoni kimahaba. Nakupenda, alisema Akeshi huku akimsogeza mdomo kwa karibu, huku akimkumbatia kwa nguvu. Midomo ilimtetemeka Salome, hawezi kujibu, akasikia nyonyo zimeshikwa. No. Akiwa anasema hivyo, ulimi upo kinywani mwake. Ghafla wamekumbatiana wakanyonyana mate bila hata kuufunga mlango. Walinogewa bana, hawakuishia pale. Akeshi alijua namna ya kumchezea mwanamke huyu kuliko hata Elisha. Elisha alitanguliza utakatifu mwingi kutokana na kuwa na dini ndani yake. Alichezea kiuno, unampapapa kwa madaha mwaya. Ndimi zimegusana, binti akajisahau, kabebwa na kurushwa kitandani. Mwamba bwana akanyanyua gauni na kuingia katikati ya mapaja. Hakika alimnogesha. Salome alitoa milio ya kimahaba huku kidole kilivyokatiza katika upande wa kufuli yake na kuzama ndani ya mfereji. Maringo yalizidi bwana. Elisha aliwasha simu na kumpigia tena mtoto wa kike, kwani huyo Salome alikuwa anasikia simu. Basi bwana, alikuwa ameshahama katika ulimwengu wa kawaida, yupo katika utamu usio kawaida. Elisha alipiga kama mara 10, simu haipokelewi. Alipatwa na wasiwasi na kujikuta anatamani kwenda kwa binti kujua maandalizi ya kuhama yanaendeleaje. Alitoka nje ya chumba chake akasimama. Kwa nini apokee simu? Au niende kwake?
Kwani anafanya nini mpaka asipokee simu yangu? Alijiuliza Elisha. Alirudi ndani na kutazama simu imechaji ikafika asilimia 16. Hapa itafaa. Ninasubiri ikifika 30 kabla hajanitafuta. Basi nitampigia na asipopokea naenda kwake. Usikute kapata matatizo mke wangu mtarajiwa. Elisha alijilaza kitandani. Natamani kumwambia Elisha, toka hapo nenda kule kwa huyo mkeo mtarajiwa ukamwone anachokifanya. Basi bwana, Elisha alipojilaza kitandani hata akaona aoge kwanza ili akimaliza ndio aende kwa huyo Salome. Wakati anaoga, kumbe mwenzake yuko kifuani ameikalia ya mwanaume mwingine.
Honey, I love you. Nilikumisi. I miss you. Honey, ah.
Alisema kimahaba binti huyu huku akimkumbatia na kuikatikia. Alichokifanya Akeshi yeye ni kumpapasa tu makalio binti wa watu, huku yeye mwenyewe ikiwa inapenya kwa ndani. Mwa. Baada ya kumaliza waliketi huku wakiwa wanapiga story. Wow, nimeenjoy sana, alisema Akeshi akiwa anachezea rasta za gharama zilizokuwa zimesukwa kiufundi katika kichwa cha Salome binti Samil. Unazidi kupendeza, ndo maana tamu. Cha kushangaza inabana vile vile kama vile hujaguswa muda mrefu.
Adivik, unajua wewe ni wa utofauti sana. Hadi nimeshindwa kukukatalia.
Kwa nini?
Unanifikisha pale ninapotaka nifike. Yaani sijafikishwa hapo kwa muda mrefu. Asante baby,
alisema kimahaba mtoto wa kike Salome. Nakupenda.
Nakupenda pia. Ila kweli utanisaidia hiyo kodi nisije nikahama hapa?
Yes baby, promise, alisema Akeshi huku akimpanda kifuani na kuingia ndani ya mapaja ya binti, wakatazamana kwa ukaribu.
Nikuulize swali?
Yep.
Kwa nini uliamua kuniletea ile picha tulopiga kitandani?
Zawadi, si ulisema hujafungua wewe?
Nilikudanganya mwaya, ila nimefungua. Sasa kwa nini uliweka picha?
Nilitaka nikukumbushe utamu.
Thanks kwa zawadi. Unajua ni wewe pekee umeniletea zawadi kwenye birthday yangu.
Akeshi aliguna huku akishika dudu yake ikawa imeshasimama. Akamlengeshea bwana. Kweli nimekuletea mimi zawadi peke yangu?
Ah, baby.
Alisema kwa hisia mtoto wa kike aliposikia ikipenya mpaka mwisho. Ilibidi amkumbatie kwa nguvu, wakaendelea kutekenyana. Wakiwa kiunoni, simu ya binti nayo inaita. Anaisikia ila anaipuzia. Sio mwingine anaipiga alikuwa ni Elisha. Elisha alipoona haipokelewi, alitoka nje ameshika simu ina asilimia 33. Alifunga mlango na kutoka nje ya geti. Ili anatoka hivi, alipigiwa simu na yule dalali. Akamwambia kwamba aende mpaka Rau akaanga kile chumba kama atakipenda. Ah, usiku huu bro?
Yeah, kesho nasafiri naenda Rukwa nyumbani.
Ah, sawa basi, alisema kijana mstaarabu Elisha. Yaani huyu ni mstaarabu kama mimi ndugu yangu Anko J. Hata hivyo alichukua hatua ya kuchukua pikipiki ikamkimbiza mpaka Rau. Alikiona chumba ni kizuri sana chenye mvuto, ni kizuri kuliko hata cha kwake. Huwezi amini, Elisha alikilipia pale pale. Baada ya kukilipia alipanda tena pikipiki kuelekea nyumbani kwa binti huko maduka ya chini ya KCMC. Alipofika katika barabara ya lami hivi, alikutana na pikipiki ya Akeshi ikitokea mitaa ile ile ya binti. Ila kwa bahati hakumjua, maana alivaa sweta lenye kofia inamfunika mpaka kichwani. Elisha alipatwa na wasiwasi, ila hakuwa na uhakika. Aliendelea kuelekea kwa binti na Akeshi alipita zake. Msikilizaji, patamu hapo. Basi bana. Muda huo Salome alikuwa amejilaza kitandani kajifunika tu ndani ya shuka, huku akiwa uchi wa mnyama, amechoka nyanga nyanga, sio kwa shughuli ya kesho naambiwa.
Mlango ukagongwa. Salome. Salome. Elisha aliita akiwa mlangoni. Ishu hiyo ilimfanya Salome kushtuka na kujikuta ananyanyuka kwa uoga. Akaketi kitandani. Salome. Salome. Salome alikaa kimya, akawaza amuitikie au ajifanye hayupo, ajidai amelala. Salome. Salome, vipi? Alizidi kubisha hodi Elisha. Bado binti alikaa kimya, alikuwa anajishtukia kwa kile alichokuwa amekifanya siku hiyo. Elisha alitoa simu yake akajaribu kumpigia. Alisikia simu ikiita ndani lakini haipokelewi. Elisha alijisikia vibaya akazidi kugonga. Nani? Ilibidi Salome aitikie baada ya kuona usumbufu umezidi. Hivi una matatizo gani? Yaani nagonga mlango muda wote hauitikii, si dharau hizo? Ah. Salome kwa dharau, kisha akasonya kidogo na kushuka kitandani, akajifunga kanga kisha akaweka mazingira ya chumba sawa ili Elisha asishtukie kama kuna mchezo umechezeka pale. Fungua basi au niondoke. Au uko na mtu uko nini? Sema kama upo na mtu. Salome hakumjibu Elisha, alimfungulia mlango. Elisha akaingia ndani na kuangalia kushoto na kulia. Alihisi kitu, lakini alikuwa na busara. Ila sasa busara huwa zinaponza, si unaelewa eh? Vipi? Elisha alimsalimia Salome huku akiketi kwenye kiti. Safi. Binti aliongea huku akijirusha kitandani. Mbona kupiga simu yangu hupokei, una maana gani? Samahani. Samahani nini? Toa sababu yenye mashiko.
Nimefika hapa nyumbani nikajirusha kitandani, kwa bahati mbaya nikawa nimesinzia.
Ah. Kwa hiyo mimi nilipokuambia ujiandae tuweze kuhama hapa ulipuzia, si ndio? Hutaki kunijibu, mbona unageukia ukutani?
Sasa kama mimi ningesinzia ningefanyaje?
Sawa, endelea na dharau zako.
Dharau gani? Hivi wewe unashindwa kunielewaga?
Elisha alikuwa ameingia cha kike. Alijikuta ametazama chini na kuongea kwa busara. Basi jiandae tuondoke. Unapaza sauti ya nini sasa?
Twende wapi?
Nimeshalipia chumba kingine huko Rau madukani. Twende ukaishi huko, panakupendeza sana. Sitaki mtu awe anakuletea letea vizawadi zawadi tu hapa. Wewe ni wa kwangu.
I'm sorry Elisha.
Sorry for what?
Siwezi kuhama hapa.
Kwa nini huwezi kuhama?
Samahani, mimi nimeshalipa kodi hapa. Nimeona haina maana kusumbuka kuhamisha vitu wakati hapa sijafukuzwa.
Alisema Salome kwa kudanganya. Yote hii ni kwa sababu alikuwa amehaidiwa kulipiwa kodi na mtaalamu Akeshi. Hivyo uko serious?
Ndio, ila I'm sorry.
Kwa hiyo umeona pesa zangu mimi ni hazina kazi. Si ungesema mapema? Alisema kwa hasira na kuinuka akawa anazunguka zunguka chumbani, amechanganyikiwa kabisa.
Ila
Ila nini?
Au basi.
Basi nini? Mbona unakuwa kama mjinga mjinga wewe? Mshamba sana we Salome, nakwambia.
Mjinga mwenyewe, usinitukane. Kwanza, si uliniambia hauna hela? Nilipe mwenyewe, si uliniambia wewe? Vipi bana eh?
Salome alisema kwa hasira. Hakika alikuwa na kiburi siku hiyo. Msikilizaji, je, Elisha atafanya nini? Usikose katika sehemu inayofuata ya simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J_ pale Instagram.